Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika kipindi chetu kipya kabisa cha Mpaka Home, kipindi ambacho kinaonesha tukitembelea majumbani mwa mastaa mbalimbali wa mziki, filamu na watu maarufu wa kada mbalimbali. Lengo ni kutaka kujua mazingira nyumbani kwao inakuwaje, wapo majumbani kwao usiku, mazingira yanapokuwa. Leo tuko maeneo ya Kimara. Hii ni Kimara hii. Kimara wanaposema ibanda paita Temboni. Ni nyumbani kwa mama wa marehemu Steven Charles Meshaki Kusekwa Ngamba Kanumba, na hapa nipo nyumbani kwake mama huyu anapoishi. Lengo ni nini? Tumekuja kumtembelea tuone anakuwaje nyumbani akiwa nyumbani kwake, mazingira kama haya usiku.
Karibu.
Odi mama.
Karibu.
Asante, asante. Mtazamaji, tunasikia tu.
Sasa usiku huu.
Oh, mama, samahani kidogo mama. Sisi tunatoka Global TV Online. Tuna kipindi cha Mpaka Home. Tunafika nyumbani usiku kama huu tunazungumza na mastaa mbalimbali. Kwa tafadhali tunaomba tuzungumze tafadhali.
Jamani, usiku huu wanangu. Karibu.
Mtazamaji, ni kweli kabisa hapa nipo nyumbani kwa mama wa marehemu Steve Charles Kanumba, kama tulivyokueleza hapo awali kwamba na tumebisha hodi hapa na ndo anatufungulia kama mnavyoweza kuona mwenyewe. Haya, fuatana na sisi.
Karibuni.
Asante sana mama. Asante sana mama.
Lakini usiku.
Ni kweli kabisa mama, tuwie radhi tu, tusamee sana lakini tuwie radhi sana ya. Mtazamaji wa Global TV Online, ni mama wa marehemu Steven anaitwa Flora Mtegoa, na hapa ndipo nyumbani kwake anapoishi. Tumsikilize.
Karibuni.
Asante sana mama.
Ni wanangu. Wanangu karibuni. Karibuni.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Unajua mmenishtukiza.
Tunaomba radhi.
Nishalala kabisa. Haya.
Tusamehe mama.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni, mazingira yenyewe ya mvua haya.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante sana.
Haya, karibuni mjisikie kama mko nyumbani.
Tunashukuru mno.
Haya, karibuni.
Tunashukuru mno.
Karibuni tupo. Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana, asante, asante, asante.
Kama mnavyoona mvua nini?
Nyumbani, nyumbani.
Mvua imenyesha, nguo ziko kwenye viti nini, hazikauki.
Wala sio shida.
Karibuni tupo. Sijui mnahitaji nini kutoka kwangu wanangu siku wote huo.
Mama bana, kikweli kama tulivyoeleza pale getini, hii ni Mpaka Home. Tumeamua kuwaletea watazamaji wa Global TV Online kipindi ambacho kinaonyesha nyumbani kwa watu maarufu, wakiwemo waigizaji, wanamuziki, watu wenye umaarufu mbalimbali.
Mimi kwangu naishi mazingira ya kawaida. Kwa mfano kama mnavyoona hapa mvua imenyesha leo, unafikiri tangu tuna wiki moja au mbili mvua zinanyesha. Kama mnavyoona nguo hapa ukianika mvua inanyesha, tumeanua, tumeanika tena, wajukuu tena. Hapa ni chakula tumeshakula.
Okay.
Yaani nyie, kwa kweli hapa ni chakula.
Na sisi msosi nafikiri upo kwetu sasa sisi.
Ubwabwa tumeshakula, tumemaliza.
Okay.
Ngoja tena tuache wazi usinani. Mboga za majani, nyama iko pale, ndizi ziko pale, maji ya kunawa. Karibuni. Na hapa mkiangalia hizi picha ndo za ndugu yetu, mwanangu mpendwa, katangulia mbele zake. Tulimpenda sana lakini Mungu kampenda zaidi. Hapa alikuwa na Ramseno,
Yeah.
hapa akiwa na rais mstaafu.
So huku nini ndio? Ndio.
Huku ni hii korido, hivi ni vyumba vya kulala, hivi ni vitabu vyake, kile kitabu cha maisha ya Kanumba, na ngoja niwatolee muone.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Yeah, kabisa.
Hii ni store ya vyakula.
Okay.
Hiki ni kitabu chake cha maisha ya Kanumba.
Okay. The Great Foreign Tree.
The Great Foreign, of course.
Of course, he was the great. He was the great kabisa.
Hii ukubali usikubali, the Great Fallen Tree.
Correct.
Na matokeo yake unayaona, move haziendi, hazifanyi nini, lazima tuikubali.
Yeah. Okay. Okay. Na hiki chumba ndio
Hapa ndo maliwato Waswahili naita.
mali wako. Okay.
Hapa ni chumba cha wasichana wageni. Ukitoka hapo unakuja hapa ni chumba changu mimi mwenyewe nacholala, master bedroom yangu. Hapa ni chumba cha wageni tena kiko hapa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huu ni mlango wa kutokea.
Okay.
Huku ni vifaa vyake vya filamu na vingine hivi hapa.
Okay. Tunaweza okay, tunaweza tukashika kina hiyo kushika kina moja hapo hiyo. Hiyo nini moja hapo.
Hivi stendi za filamu za nani za taa.
Okay, yeah. Okay.
Na hapo juu ndo taa zenyewe.
Yeah, okay. Kweli kabisa. Jikoni.
Haya. Jamani ye.
Aha.
Jamani, mashabiki wa Kanumba, wapenzi wa Kanumba, mashabiki wa Mama Kanumba, hapa ndo jikoni kwa Mama Kanumba nakojidai. Nikiwa na jiko langu hili hapa.
Nyama hizo.
Wameza vinyama hapa.
Nyama hizo. Mm.
Hapa jiko langu, hapa nini kama mnavyopaona.
Okay.
Hapa ndo jikoni. Baada ya kutoka Sinza ndo nilikuja hapa.
Okay. Na hii nyumba ndio yani alikuachia nani?
Hii nyumba nimeinunua baada ya kifo chake.
Okay.
Enzi zake tulikuwa tunakaa Temeke.
Okay, Temeke. Okay.
Aya, mashabiki wa Kanumba, cha mwisho, kila siku nawaomba. Kanumba alikuwa star. Kanumba alitangaza Tanzania ndani na nje ya Tanzania, lakini Kanumba amekosa mtu wa kumsupport kutengeneza movie yake ya maisha yake ya kila kitu cha kwake. Kila siku nimekuwa nikiomba, naiomba mpaka serikali yangu, lakini mpaka dakika hii nayoongea sijawahi kupata support ya aina yeyote. Mpaka najiuliza Kanumba alikuwa mbaya kiasi gani? Alitangaza nchi yetu, alitangaza nchi yake, alipeperusha bendera ya Tanzania. Nimeomba kwa waziri husika enzi za Waziri Nape Nnauye, mpaka amekuja huyu mgeni, rais wangu mstaafu, ndugu yangu Mheshimiwa Kikwete, mpaka Mheshimiwa Magufuli. Nahangaika na movie ya maisha ya Kanumba ili tujenge uhalisia, ili historia iweze kubaki. Lakini kwa bahati mbaya sijawahi pata support. Hata wale makampuni aliyowafanyia kazi wameshindwa kunipa support. Kumbe mtu utu wake akiwa hai, akishakufa utu wake haupo. Na waombeni, kufa kila nafsi itaonja umauti. Na waomba nyie watu wote mlioshirikiana nami kwenye msiba, serikali yangu, na waombeni mnipe support ni uweze kucheza movie ya maisha ya Kanumba ili iwe kumbukumbu kama wenzetu wa Ulaya wanakuwa na kumbukumbu. Mimi sina chochote ninachofaidi. Kanumba haki zake aliuza, wanaofaidi ni wale walochukua, walokuwa wanatumia nguvu zake. Mimi kama Mama Kanumba ni maskini wa kutupa, sina chochote ninachofaidi kwenye kazi ya mwanangu Kanumba. Basi nawaombeni sapoti kwenye hii movie ya maisha ya Kanumba, nikija mnipokee. Lakini ukienda huku unapigwa huku, ukienda kule unapigwa kule. Ndugu zanguni, utu wa mtu hata kama anapotoka duniani tuuthamini, tumsamehe kwa mabaya yake, tumkubali kwa mema yake. Kila nafsi itaonja umauti.
Huu ni mwanzo tu. Oh.
Kama mnavyojua maji ya shida nini, lakini sasa hivi serikali yetu imetutangazia kwamba maji ni kila siku, ili tenki la maji.
Yes. Neema ya maji hiyo ipo. Yeah.
Hilo ni jiko.
Ah, okay, la nje sasa huko.
Hili jiko la nje.
Twendeni, twendeni.
Okay.
Hapa ni sehemu naoshea vyombo.
Okay, Karo.
Karo.
Okay.
Twendeni. Hii ni choo ya nje.
Okay.
Huku ni sehemu sisi tunapika maharage, makande. Ndo hapa.
Okay.
Karibuni muone kabisa.
Kweli kabisa.
Kuni mnaziona?
Okay. Oh.
Kuni hicho kibanda changu cha kuku.
Okay. Ukiona kuni imekumbuka enzi za Shinyanga huko. Ngokoro Shinyanga huko.
Ukiona hivi ujue Mama Kanumba aliolewa na Wasukuma.
Kweli kweli. Kweli.
Jamani wanangu, nawaambia karibuni, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndo kwa Mama Kanumba. Sina iana, sina nini, lakini nasisitiza kusema tena, naomba serikali yangu, naomba wadau, naomba mnishike mkono. Nimehangaika mno na tahangaika kutafuta mtu wa kunisapoti kucheza movie ya maisha ya Kanumba, sijapata. Kanumba amekuwa balozi Steps wamenikwepa, sijui Startimes, kote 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 Kanumba alikoitangaza wote wamenikwepa, lakini labda Mungu ana makusudi yake, kuna sehemu labda akaniandalia. Na waombeni na serikali yangu naiomba, ni Mtanzania wa kwanza kuitangaza Tanzania kwenye tasnia ya filamu hata ya mziki nje ya nchi, ni Kanumba. Japokuwa hatumkumbuki, lakini kila nafsi itaonja umauti. Bongo Movie, wakati uhai wa mwanangu aliniambia, mama, tuliunda chombo cha Bongo Movie ili kiweze kutusaidia. Na mkutano wao mkuu ulikuwa wapi pale kwenye ukumbi ule wa uwanja wa Leaders.
Leaders.
Lakini baadaye akanambia, mama, mimi nilifikiri kwamba tunaenda pale ili tukae tuweze kusaidiana matatizo, kuweza kujua kwa nini filamu zetu hati zetu tunaziuza nini na nini. Matokeo yake kumbe imekuwa ni majungu. Akanambia, mama, anajitoa Bongo Movie, ila siku nikifa ndo atajua umuhimu wangu. Kwa hiyo nawaambia Bongo Movie, tatizo la Bongo Movie ni wazuri hapa, lakini moyoni hawana hilo. Nasikitika kusema hilo na nafurahi kusema hilo. Nitasema kweli daima.